Mimi Gachagua nataka niambie wa Kikuyu, Gachagua stress inamsumbua ile mkutano ya jana, kwa sababu ameona Wakikuyu ameanza kumegeuka. Nataka niambie Waluhya kitu moja. Waluhya, nimesikia mnataka kutengeneza hata nyinyi mkutano yenyu. Waluhya, mkutano yenyu mnaweza tengeneza ya maana, mkutano ya matanga, mkutano ya harambee, ama ni mkutano ya ile inaitwa sijui bullfighter hiyo.
Na ya ng'ombe. Bullfighters.
Ndio mnaweza tengeneza mkutano kama hiyo. Mimi nataka niambie Waluhya, kwanza kama mnataka mkue kitu moja Waluhya, mimi nataka niambie kwanza Mudavadi. Mudavadi kwake tu ndio MCA alikuwa wa UDA.
Ghost one.
Kwake MP ni wa UDA.
Mpaka chief.
Hadi chief, hadi mama wa kijiji.
ODM ama UDA?
Sasa nataka kuuliza, nataka niulize.
UDA bwana, wewe tulia.
Wewe tulia bwana.
Wenda kwa Wetangula. Wetangula at least anajaribu, lakini Wetangula bado hawezi kitu.
He's very dangerous man in Bungoma.
Kwa sababu Wetangula yeye hapo Bungoma ndo anajulikana.
Very dangerous man.
Lakini nini Western ni kubwa sana.
Very greedy.
Mimi nataka niambie Waluhya. Nasikia wengine wanakuja hapa wakina nani wanawadanganya, wanasema ati kabla sisi Wajaluo kama ndio Waluhya wakuwe president, ndio Wajaluo sisi tukue president. Bwana, hiyo ni ndoto ya mchana.
Ya mchana.
Kwa sababu ukiona huyu Wetangula, Raila ndo amementa Wetangula.
Ndoto ya kuku.
Ukiona Mudavadi, Raila ndo amementa Mudavadi. Ukiona huyu wa tumbo kubwa huyu anaitwa nani? Huyu Atwoli, Raila ndo amementa.
Atwoli.
Ukiona anatembea, Raila ndo amempatia kiti direct.
Mpaka natembea.
Sasa nataka niwaulize swali. Nyinyi pale Western mnaweza kuwa na president mgani? Kwanza mkitaka kuwa president, mwende mtengeneze mambo yenu, mkae chini msikizane. Wetangula aseme hii, Mudavadi aseme hii, ndio mtakuwa president. Na ndio mpate president lazima mtafute Wajaluo ndio mkuwe president.
Na ni ukweli.
Na kama mwezi tafuta Wajaluo, hakuna siku mtapata upresident. Na hata nataka niwaambie, Raila Amolo Odinga asiposhika Mudavadi mkono, Mudavadi hata hawezi simama MCA. Huyu Mudavadi wakati Raila alienda kuapishwa, Mudavadi alijificha kwa nyumba, yeye na Kalonzo Musyoka. Raila kuwauliza kwa nini mkutokelezea? Mudavadi alijibu nani? Baba, mimi naogopa kushikwa. Sasa nikuuliza, haya anaogopa kushikwa. Sasa nikuulize, mtu kama huyo anaweza kuwa president wa Kenya?
Wapi?
Hawezi.
Huyu Mudavadi huyu alinunuliwa, ndio yeye alinunuliwa na Ruto, ndio kwa sababu unaona pali yako hapa amenunuliwa tu.
Hata vile je.
Yeye amekaa tu hapo ni kama mzigo.
Alinunuliwa kama kuku.
Yeye kazi yake ni kwenda kuangalia penye Ruto nini amekula, kama kuku imebaki kidogo akule hiyo kuku.
Ghost wake
Sasa mimi nataka niambie Waluhya, nyinyi mtu mnaweza tuseme tu mwenye anajaribu kidogo ni huyo anatembea mwenye amekuja huyo.
pekee.
Tawe.
Na kama anatembea huyo, msipomchunga sana huyo ndiye anaweza kuwa kingpin wa Waluhya. Kwanza Atwoli wewe umekaa kwa hii kiti ya wafanyakazi hii, kotu hii.
Kotu. Shenzi.
Umekaa miaka sijui 100 na hakuna Mluhya yeyote mwenye ushaipeleka kazi. Hapa Kolomani hajai ana hata kazi, analalanga hapa kwa kiwanja.
Anaongeza tu mabibi.
Lakini wao ndio watu wa kwanza nakuja kutetea Wetangula na huyu Atwoli.
Anaongeza tu mabibi.
Sasa Atwoli, ya kazi yako unaweza fanya maana ni kuoa na kutafuta wa Mslay Queen wa TikTok ukiongeza wanawake na kutingisha tumbo na kusema hii imeenda sijui hii
Na kudance rumba.
Shenzi.
imechukuliwa.
Shenzi.
Na nataka kuambia, nikirudi kwa babu kidogo, mimi nataka niwaambie viongozi wa Jaluo wa mama nini wa MP, bwana wa Jaluo, msiporekebisha siasa yenu hakuna pale mnaenda, kwa sababu Wajaluo yeye anatakanga tu akishapata kiti, Mjaluo hata ukimpigia simu hawezi shika simu yako. Sasa sababu amewashinda kwa sababu babu at least kumpigia simu atashika, lakini wao wenye wamebaki wao wanafuatanga tu matako ya Raila Amolo Odinga na kazi wafanyi. Watu kama wakina Millie Odhiambo wamekaa kwa viti, kazi yao tu ni kizungu mingi na hakuna kazi wanafanya.
Matako ya
Ukipata nani kama huyu nani alikuanga wa Suba nini huyu nani John Mbadi, kazi yake ni kizungu mingi na makasiriko mingi, hakuna kitu amefanya. Hii barabara ya kutoka nini Sindo hadi kwenda Nyandoto hadi Gwasi.
Tomo Dege.
Si huyu Ruto mmoja ndiye ameenda akatengeneza hiyo barabara, ndiye ameanza hiyo project. Wewe umekaa kwa hiyo kitu miaka yote, hakuna kitu umefanya. Sasa saa hii babu, wewe popote huko, toka nje utembee Nyanza mzima.
Kabisa.
Ukishatembea Nyanza mzima, Wewe ndio utakuwa kingpin wa Wajaluo, kwa sababu wenye umebaki ni mastinji.
Kabisa.
Na alafu kishakuwa kingpin, tafuta Ndindi Nyoro msaidiane na yako 2027 msimame kama president.
Ashakuwa. Ashakuwa. Na Murkomen. Na Murkomen.
Baba, wao wengine wamebaki, wao ni bure.
Sudi.
Na Gachagua popote yako. Mimi Gachagua nataka niambie Wakikuyu, Gachagua stress inamsumbua ile mkutano ya jana, kwa sababu ameona Wakikuyu ameanza kumgeuka.
Aende na koti kubwa kwake.
Gachagua, wewe ulinunua kiti yako, wewe kaa hizi miaka 5 kiisha, wewe enda nyumbani, kwa sababu wewe hakuna kitu unafanyia Wakikuyu.
Wataita mpaka Rudi Nyeri.
Wakikuyu ndio wanalia sasa, wanaambia baba siende AU. Bwana, sisi tukuwaambia mpigie Ruto kura. Kuleni hiyo ujeuri wenyu, kuleni hiyo maombi yenyu, mtahangaika hadi unaona hizo ploti zenyu, mtaishi nyinyi wenyewe, kwa sababu nyinyi hata mwezi kaa kwa nyumba 5,000.
Mpaka Meru 3
Mko na maploti, mnaenda kuishi kwa nyumba ya mabati. Nataka niambie Wakikuyu, kila mtu akae kwa mlango ya mama yake.
na matako yenye haijashikana.
Kama si hivyo, muende maandamano nyinyi wenyewe, nyinyi ndio mko na shida. Sisi Wajaluo tuna shida, sisi tunaishi mzuri.
Tuwasaidie.
Thank you, thank you, thank you, Mwesh.